Ripoti ya pili ya upasuaji wa mwili wa aliyekuwa mfanyikazi wa seneta wa Kakamega Boni Khalwale imethibitisha kuwa marehemu alifariki baada ya kudungwa na pembe za fahali na wala sio kudungwa kisu kama ilivyodaiwa. Mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor aliongoza shughuli hiyo baada ya maafisa wa jinai kuagiza upasuaji wa pili kufanyika ili kutegua kitendawili kilichozingira zaidi kifo cha Kizito Amukune.
Mapema leo, mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor na wenzake walifika katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega kuufanyia upasuaji mwili wa aliyekuwa mfanyikazi wa seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Shughuli hiyo iliendeshwa kwa muda wa takriban saa 1.5 huku ripoti ya upasuaji ikiwiana na ile ya awali.
One injury was on the forehead on the right side. There was one on the anterior neck and on the inner thigh of the left leg. Looking at these injuries, they were penetrating. Look at them closely, they look like injuries which are caused by something which was penetrating but was not very sharp, was a bit blunt, which is in keeping with a horn of an animal. So from all these findings, we can conclude that indeed the initial autopsy was correct and it was caused by an animal other than something which has stabbed the person, like what was being alleged that it was a knife or something like that.
Haya yanajiri baada ya maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI hapo jana kuagiza mwili wa Kizito Amukune ufanyiwe upasuaji wa pili ili kusaidia katika uchunguzi wao. Maafisa hao walifika nyumbani kwa Seneta Khalwale eneo la Malinya, eneo bunge la Ikolomani, ambapo walifanya mahojiano na kuchukua sampuli tofauti katika juhudi za kupata kiini cha kifo cha Kizito Amukune mwenye umri wa miaka 46. Khalwale amepongeza idara ya usalama na idara zingine za serikali zilizoshirikiana ili kutegua kitendawili cha kisa hicho.
I'm glad that Dr. Oduor, the government pathologist, has now announced a closure.
Kwa sasa familia imesema itaendelea na mipango ya kumpa mpendwa wao heshima za mwisho baada ya mipango ya mazishi kusitishwa siku ya Alhamisi.
Mimi nashukuru serikali kuu kukupatia mwelekeo na tumefuata mwelekeo. Bore mwili toke, ndugu yangu aende asikwe. Programu imechelewa, tumetumikia pesa nyingi na bado tunaendelea kutumikia pesa nyingi. Serikali itusaidie hapo, ile gharama yetu tulikuwa tumeenda.
Kizito alifariki baada ya kuripotiwa kushambuliwa na fahali wa seneta huyo siku ya Jumapili. Mwili wa mwenda zake utatolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti hapo kesho kwa ajili ya mazishi nyumbani kwake Malinya siku ya Jumatatu juma lijalo. Violet Auma, TV47.